Najua nimekukosea sana na ninaelewa namna gani unavyojisikia, lakini ni wewe tu unashindwa kunielewa. Mimi Tunda sio mwanamke wangu, ni vile tu kuna kitu nahitaji kwangu. Naomba unisamehe mke wangu. Hayo mahusiano yalikuwa zamani, lakini yameshaisha kwa sasa, na ndio maana mimi nikaamua kukuoa wewe kwa sababu nakupenda sana. Naomba unisamehe mke wangu. Naomba usinifikirie tofauti kabisa. Nakupenda.
Hani wangu, natamani ujue, walimwengu wanataka tuachane, ila ukweli nakupenda na wewe unanipenda. Kifupi tunapendana, ila tumeshindwa kuelewana. Natamani ujue ukweli, rekebishe yetu makosa,
Mke wangu, kwa unashindwa kunielewa?
isifeli tukapangusa
Mimi sina makosa.
Nakupenda baba,
Nahitaji msamaha wako ili tuendelee kuwa kama kawaida, mke wangu.
I love you sweet, I need you honey. Tukae tuongee
Usiniguse.
na tuweke mbali tofauti zetu. Tulizana mpenzi, tuongee, tulizana mpenzi, tuongee, kugombana hani sio sawa.
Lakini sio kawaida yako kukaa hapa mpaka wakati huu, aliyekuwa huu ni usiku. Wewe unaona ni sawa?
Kiukweli bebi, leo siko sawa kabisa. Yaani nimevurugwa sana sana sana, na kinachonivuruga zaidi ni kuhusu ule mpango wetu. Nimejaribu kutoa ujauzito wa Pipi, lakini mpaka sasa hujatoka.
Mlijaribu kutoa ujauzito? Sasa kwa nini hujanishirikisha? Kwa nini unafanya mambo yako na unishirikishi? Ulitumia njia gani?
Ni salama tu, haina madhara yoyote, lakini tutaangalia namna nyingine ya kufanya.
Lakini ungenishirikisha. Ungenishirikisha tungejua ni njia gani nyingine nzuri ya kuweza kutumia. Alafu kitu kingine, jitahidi sana kuto kuweka huruma kwenye jambo letu. Hebu focus kwenye mipango yetu. Kama Pipi ameamua kukaa upande wa Goldi, basi huyo ni adui yetu. Kwa hiyo upaswi kumwonea huruma. Na mimi mawazo yangu kwenda kuishi mbali. Nimechoka kuishi maisha hapa mtaani. Mbona unachelewesha hili jambo?
Basi sawa bibi, nimekuelewa na kuahidi nitafanya hivyo.
Sawa, jitahidi kwa sababu wewe ndo kila kitu katika hili. Wewe ndio mtu pekee ambaye nakuangalia. Kuwa makini katika hilo.
Mama, habari za huko?
Salama mwanangu, unaendeleaje wewe na mke wako?
Tunaendelea vizuri mama.
Habari za biashara?
Tunapambana tu mdogo mdogo. Nakumbuka nilikuwa na mpango wa kuja hapo kumwona mkwe wangu wiki hii, lakini kuna mambo yameingiliana hapa kati, kwa hiyo sitoweza kufika. Labda tuangalie wiki ijayo kama itawezekana.
Ah, pole sana mama. By the way, utatukuta. Ya, utatukuta.
Unajua nini Gold? Kwa wakati huu mwanamke wako anahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Najua ni mara yako ya kwanza kupitia kipindi hiki, hivyo unatakiwa upambanie hilo jambo. Vipi, unamtunza mkeo?
Ya, nafanya hivyo mama, na yuko salama kabisa.
Sawa, ni vizuri kama unafanya hivyo. Basi naomba walau nisikie sauti yake.
Ameenda washroom kidogo, akija nitakupigia uzungumze naye.
Basi akirudi, naomba umwambie kuwa nimemsalimia sana mkwe wangu na nitakuja kumuona.
Sawa mama, usijali. Na mimi pia nakutakia siku njema.
Asante mwanangu.
Moyo mzito, najiona mzito, najuta majuto. Mpenzi wangu, natamani nikueleze, nimegundua
Lakini sidhani kama ni sahihi wewe kulewa kiasi hichi. Sio sawa. Alafu mbona wewe una muonekano mzuri sana? Na hata hivyo, kama unamtaka Gold kwa sababu ya mali zake, mbona kuna wanaume wengi wanaweza kukupenda na wenye mali zao? Sawa, kama mapenzi yalikuwa nyuma na sasa hivi haonyeshi kwako, usihangaike naye. Usichokijua, wewe una thamani kubwa sana. Wewe ni msichana mzuri sana ambaye kila mwanaume angetamani kuwa na wewe, lakini leo hii unalia kisa mahusiano. Kweli?
Lisa, ni vile tu ufahamu ni jinsi gani naumia moyoni. Wewe si kama mgeni wa mapenzi, unafahamu mapenzi yanavyouma. By the way, mi sijapata mali kwa Gold, ila nampenda Gold. Tumeahidiana vitu vingi sana. Isa, Isa, nisaidie basi, ni jinsi gani unaweza kunisaidia juu ya kumpata Gold? Niambie basi, nifanyaje? Mm? Afu wewe ndo rafiki yangu ambaye nakutegemea. Nampenda Golden, nampenda sana Gold.
Saidie basi.
Sawa, mi nimekuelewa. Nitajua jinsi gani ya kukusaidia, lakini nisingependa kuona naendelea kunywa pombe. Inatosha bana. Umelewa sana, twende nyumbani. Wewe Tunda, hebu amka twende nyumbani.
Masaa 72 yameshafika, ila kama unasema haonyeshi dalili yoyote anaenda kutoka, mimi na mashaka.
Una mashaka kivipi dokta? Au zile dawa zilikuwa sio sahihi?
Hapana, mimi nahisi zile dawa kumeza.
Hakumeza?
Ya, nina uhakika wa 100% zile dawa kuzimeza.
Kwa nini umeshindwa kumweka wazi? Kwa nini umeshindwa kumweka wazi mama yako kwamba ulikuwa na mwanamke ambaye ulimwahidi utamuoa na huyo mwanamke anafika hapa nyumbani kwa ajili ya kuharibu hii ndoa? Na kwa nini umeshindwa kumweka wazi kwamba ujauzito wangu kwa sasa hivi haupo tena, umeshatoka?
Moyo mzito, najiona mzito, najuta majuto.
Kwa nini umeshindwa kumweka wazi?
Mpenzi wangu, natamani nikueleze, nimegundua wanataka kutugombanisha.
Pipi,
Hani.
unajua mimi bado sijaamini kabisa. Nahisi kama ni ndoto ambayo bado naiota. Sijataka kuamini. Nini siku zote ulikuwa ukisema kwamba mimba imetoka, nilikuwa sijawahi kuamini hata siku moja. Nilikuwa naona kama ni ndoto tu ambayo bado naiota. Nilikuwa nafikiri kama unanidanganya. Lakini leo bado tena unathubutu kuthibitisha kwamba mimba umetoa. Ni kweli umetoa mimba?
Nimeshakwambia mimba tayari nimeshaitoa, na nimefanya hivi kwa sababu wewe ndio chanzo cha haya yote. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, mweke wazi, kwa sababu ukiendelea kumficha, ipo siku atajua ukweli. Atajua tu kuwa ujauzito haupo. Naomba hili swala ulifanya haraka sana.
Bado sijataka kukubaliana na hilo. Siwezi kuamini, yani siwezi. Kwa nini? Nini?
Gundu zaidi ya gundu, wameweka tundu kwenye penzi letu. Macho mekundu, machozi rundu, riziki mafungu langu limepotea.
Siwezi kukubaliana na hilo. Siwezi.
Yaani kwa nini?
Badala ya furaha imekuwa karaha.
Unajua ni jinsi gani ambayo nilikuwa namsubiria mtoto kwa hamu.
Nitafurahi,
Unajua ni jinsi gani nilikuwa nimeandaa kwa niaba ya mtoto.
mwanzo wa majanga na uchawi, penzi wametia shubiri, halilambiki tena, moyo wauma sio siri, nilikupenda ukweli na kuchukia, sifichi na kuchukia, nilikupenda mara mingi.
Tukatoa mimba.
Tayari nilishazungumza na Gold. Nimemwalika kwenye birthday yangu ambayo itafanyika usiku huu. Mimi kupambana kwangu ni kuhakikisha Gold anafika hapa, kwa sababu alikuwa na dharura nyingi sana, lakini nimejaribu kumconvince hadi kakubali kufika hapa. Kwa hiyo naomba ufanye kama tulivyokubaliana, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa ni rahisi sana kumpata Gold na hitaji lako litaenda kukamilika. Hii ni nafasi yako Pendo, na sidhani kama inaweza kujirudia tena.
Nashukuru sana rafiki yangu kwa kuweza kunisapoti hadi hatua hii. Na kuahidi sitakuangusha. God is mine.
Okoa, okoa yangu ndoa, muumba wangu, okoa ndoa ya yumba. Nikirekebisha hili linafata lile, nikirudisha mapenzi wanapiga chale. Oh my God, oh my God, okoa, okoa, okoa. Wananifanya kusudi feri yangu ndoa ndoa. Moyo wauma maumivu kerekere, kurudi nyuma siwezi, ila mwenzako nakupenda, nataka tutunze hiyo mimba. Tafadhali usiende, muda hutulinde letu penzi, nifanye